Wajumbe, ni waelezee tu hali ya ulinzi na usalama kwa Wageita. Mimi nimekuja hapa mwezi wa 10 na nimeanza kazi rasmi huo mwezi wa 10. Kwa kweli mwisho wa mwaka wa jana hali ya ulinzi na usalama Geita haikuwa nzuri. Tumekutwa na changamoto nyingi za matukio ya mauaji, lakini tumekutwa na matukio mengi ya vituo vya mafuta kuvamiwa, lakini vibaka kwa kiasi fulani. Sio tu mikakati na utekelezaji umeanza, ambapo mpaka hapa ninapoongea tuna timu ya wakuu wa upelelezi wa mkoa wa Mwanza, Shinyanga na Simiyu wameungana na sisi katika kufanya operation mbalimbali zinazohusiana na uhalifu huo, kwa sababu sio tu sisi Geita tulikuwa wahanga, lakini mikoa hiyo yote niliyoitaja imekutwa na matukio ya aina hiyo. Lakini kwa kupitia nafasi zenu tunao uwezo wa kuongea hasa na makampuni yetu ya ulinzi. Kati ya matukio mengi, makampuni ya ulinzi ni chanzo. Hawafanyii vetting askari wanaoingiza kwenye hayo makampuni ya ulinzi, na hatimaye wengi wamekuwa ni wahalifu. Kwa hiyo tuwe makini na hali nzima ya watu wanaoajiriwa kwenye kamati za ulinzi na usalama. Lakini lingine ambalo nimeliona ni changamoto Geita ni uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi, kwa sababu waheshimiwa wabunge ni wadau wangu muhimu kwenye wilaya zenu mpaka kushuka kwenye kata hadi vijiji. Uanzishaji wa ulinzi shirikishi, vikundi vya ulinzi shirikishi ni muhimu sana, ni mradi muhimu na wa msingi wa kwanza. Kabla hamjajadili barabara, kabla hatujajadili zahanati, kabla hatujajadili mashule, tujadili swala zima la ulinzi na usalama, kwa sababu kama hakuna usalama hata watoto watakuwa hawezi kwenda shule. Kama hakuna usalama, hata hizo hospitali tunazozijenga, na matukio ya Tanga kule, wamama wanaenda hospitali wamekutana na vibaka wakajeruhiwa, kwa hiyo wanaenda hospitali na matukio mawili badala ya moja. Nimeona mikakati mingi imepangwa kuhusiana na swala zima la mifugo, lakini kati ya mikakati hiyo sijaona eneo kwa ajili ya wafugaji, mkakati wa kuandaa ranch kwa ajili ya wafugaji. Kama mnavyojua, kwa mfano Geita hapa pamekuwa declared ni mji, lakini mji ambao bado kuna vijiji ndani yake. Kwa hiyo wale wakulima na wale wafugaji wanakosa maeneo ya kulima na kufugia, na hatimaye wakulima na wafugaji wamehamia kwenye hifadhi. Mwisho wa siku mkulima ameingia kule kwa wizi na mfugaji amehamia kule kwa wizi. Sasa mwizi kwa mwizi wanaanza kupigana na hatimaye inahatarisha usalama. Kwa hiyo naomba wataalamu, kati ya mikakati nimeona mmeeleza tu kila wilaya ione mkakati wa kunenepesha, lakini malisho sikuona hilo. Kwa hiyo hilo mlifanyie kazi. Kwa hiyo niwaombe wote humu ni wadau wa ulinzi na usalama.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.